Jambo na karibu. Jina langu ni Albanas Mwania, mtangazaji kwa lugha ya ishara ni Moses Gitonga. Visa vya kutamausha vimekuwa vikishuhudiwa katika boma moja eneo la Shimanyiro, kaunti ya Kakamega. Cha hivi karibuni ni cha nyumba moja kuteketea moto kwa njia isiyo ya kawaida. Sasa wanakijiji wanawataka wenye boma hiyo kufurushwa kutoka eneo hilo kwa madai ya ushirikina. Miriam Jamiu ametuandalia taarifa hiyo kwa kina.
Familia moja eneo la Shimanyiro kwenye mpaka wa Ikolomani na Lurambi imetakiwa kuondoka sehemu wanayoishi kufuatia msururu wa visa vya kiajabu vinavyokisiwa kufanyika kwa njia ya kishirikina kwenye boma hilo. Kisa cha hivi punde kikiwa cha nyumba kuteketea kwa njia ya kiajabu. Kulingana na mke wa boma hilo Elestin Mushira, hiki si kisa cha kwanza kufanyika katika boma hilo. Anasimulia kwa njia ya kushangaza baadhi ya visa tata anavyopitia katika boma hilo.
Nilikuwa nimelala na mtoto wangu usiku, kitu ikapepa ikapeleka mpaka mto. Nikiuliza wazazi wangu, nikiuliza mzee wangu achukue kitu, ananidharau tu. Kuna siku ingine moto iliwaka tu kwa nyumba ikachoma mkotoro. Vile mzee aliona akatoroka mbio akaenda ng'ambo kwa wazazi wake.
Majirani wanadai kuwa mshukiwa wa ushirikina ni mume wa boma hilo, huku akimtaka kufunganya virago vyake na kuondoka kwa kile wanachosema kuwa ni kuleta aibu sehemu wanayoishi. Mama yake Elestin, Jane Mushira, ameapa kumshtaki kijana mkwe kwa kuhujumu mwanawe katika maisha ya ndoa.
Kuna kitu, you got something of the sort somewhere. So kwa hivyo nasema ukiwa una kitu, tafadhali kuja ng'oa hiyo kitu urudishe penye uliweka.
Mimi kwa roho yangu na majirani wengine tunaona hata afadhali waende, kwa sababu hii mambo si mzuri. Hii ni mambo ya aibu kwa area.
Akithibitisha kisa hicho, naibu chifu eneo hilo Caleb Murunga amepuuzilia mbali uwepo wa ushirikina sehemu hiyo.
Mimi kama ofisa wa serikali nikishikiliana na administration police wa Shimanyiro tunafanya investigation kujua ya kwamba nani amechoma nyumba. Maneno ya ushirikina hapana.
Murunga amedokeza kuwa uchunguzi umeanzishwa kubaini chanzo cha moto huo. Njema Kiboi, KUTV.